Kwa hiyo lengo ni kwamba vijana wanataka waoneshe serikali kwamba na wao wanayo fursa ya kutoa mchango wao kwenye masuala ya kuletea pato Zanzibar, lakini vile vile masuala ya kukuza uchumi wa Zanzibar. Kwa hiyo vijana leo watapata nafasi ya kujadili masuala mbalimbali, na kwa bahati wataongozwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya DC Msaraka kuweza pia kuipitia ile sera ya maendeleo ya vijana, lakini vile vile kupitia sera ya uchumi wa Zanzibar ili iwape mwongozo katika michango yao ambayo wanatoa isije ikaendana kinyume na sera zetu mbili ambazo tumejiwekea. Kwa hiyo kimsingi serikali tumejipanga kuhakikisha tunawapa moyo na tunawawezesha vijana kupata ile nafasi ya kushiriki, kutoa mawazo yao mbalimbali katika kuboresha michango. Wengi tumekuwa mashahidi, kuna vijana wa Zanzibar wana vipaji vingi na vipaji vikubwa katika masuala haya ya kiuchumi, ikiwemo pia masuala ya uchumi wa bluu ambao ulikuwa unaonekana kama ni jambo ambalo halina watu ambao wanalielewa. Lakini nataka niwaambie kwamba swala la uchumi wa bluu ni swala la mtambuka kabisa, na vijana wameanza kulikubali kwa asilimia wamelielewa, na wanakuja sasa na zile mbinu mbadala za kuhakikisha kwamba vipi tutatumia fursa za uchumi wa bluu kukuza uchumi wetu wa Zanzibar kupitia sekta ya utalii, kupitia sekta ya uvuvi, kupitia sekta ya kina mama ambao wanajishughulisha na masuala ya mwani na wafugaji majongoo na vitu vingine. Lakini vile vile nafarijika kuona kwamba vijana hao hao sasa ndio wameingia katika maeneo yote, hawajaweka kama zile ni kazi za kina mama au ni kazi za wazee. Sasa hivi wanajua kwamba zile ni fursa na wao watakuwa na uwezo wa kuzitumia. Kwa hiyo leo wamejikusanya kwa pamoja kujadiliana na kuleta kama mapendekezo kwenye serikali, ikiwa kama ni maazimio yao, na sisi tumewaahidi kwamba tutayapokea mapendekezo yao, lakini pamoja na kuyapokea tutayafanyia kazi. Yale ambayo yapo ndani ya level za wizara tutawasilisha katika kila wizara ambayo imeguswa na maazimio hayo, lakini yale ambayo yatakuwa ya juu zaidi basi tutamfikishia Mheshimiwa Rais, na nimewaahidi kwamba kama watatoa michango mikubwa mizuri ambayo tutaiona kabisa ni michango ya dhahabu ya kumridhisha Mheshimiwa Rais, basi tutaichukua jumuiya hii viongozi wake kwenda kuwakutanisha na Mheshimiwa Rais ili wamwasilishie na yeye hatimaye aweze kuyatekeleza katika uwezo wake ambao ako nao. Kwa hiyo kimsingi tunawasapoti vijana hawa na wengine wote ambao wanaandaa forum kama hizi za kujenga, hazivunji amani, hazivunji siasa ya nchi, zinaleta umoja, mshikamano, lakini zina prove to the world kwamba kuna vijana Zanzibar wana akili na kuna vijana Zanzibar wanao uwezo mkubwa wa kufikiri wa kuleta mabadiliko katika nchi yao.